Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi nzuri iitwayo Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme, ikiwa ni msimu wa pili mwishoni kabisa. Katika sehemu ya 9 msimu wa pili, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo kuna mabinti walikuwa wanapeana umbea. Na umbea wenyewe ulikuwa ni hivi: Mfalme na Lisa wana mahusiano, na jana walikutana tu siku, mimi nikawapisha chumbani kwangu na wao wakaingia. Mimi nikaenda nikajifanya kwamba ndio yeye. Malkia Sasha kumbe alikuwa anawafuatilia. Akanikuta mimi chumbani kwa Lisa, akajua kama mimi ndo Lisa. Mjakazi huyo alikuwa anamwambia mwenzake wakiwa wanatembea, lakini akashangaa mwenzake huyo amegeuka nyuma bila kujibu chochote, ikabidi naye ageuke. Alishtuka alipokutana uso kwa uso na Malkia Sasha, kumbe alikuwa yuko nyuma yake kuwasikiliza na kuwasindikiza. Endelea tu na story ulipoishia, ni patamu kweli kweli yani, Malkia Sasha alimwambia. Je, nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 10 nitakujuza. Elia Ngwaeje ndo mtunzi wa simulizi, mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na simulizi hii unaipata kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini ukiwa na Android application inaitwa SMX app, basi simulizi tunakuwa unazipata kwa haraka zaidi kwa sababu huko zinakuwa zinakuwepo mwanzo mpaka mwisho bila kusubiri. Pia subscribe channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi ili kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli kutokea pande hizo. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 10 kumalizia simulizi yetu Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Malkia Sasha aliwatazama wajakazi yao, walishindwa kumtizama kwa aibu, wakabaki wanatazama tu chini, na wakati huo Vera akiwa anakuja na kukuta kila mtu amedua, sio Malkia na sio wajakazi yao. Kuna nini hapa? Aliuliza. Nimewasikia wakina dada hapa wakiongea kitu nyeti sana. Kipi mtukufu Malkia? Ongozana nao mpaka chumbani kwako, tutazungumza vizuri huko huko. Haya, twendeni. Vera aliwaambia wajakazi hao wawili waliokuwa wanatembea kwa kutetemeka kweli kweli, akaongozana nao mpaka chumbani, akiwemo yule mjakazi rafiki mkubwa wa mwanadada Lisa aliyekuwa amemtumia kwenye siri zake za yeye na Mfalme Roni. Walipelekwa mpaka chumbani, wakabaki wakiwa wametulia wakitazamana tu na Vera. Wewe ndo umeharibu kuongea kwa sauti na wewe. We hapo, wala sio mimi. Eh? Kwani mimi nilikutuma uniambie umbea? Walilaumiana kwa kunong'ona. Ehe, nyamazeni kabisa. Mnajadili nini? Subirini tu Malkia aje kwanza tuyajadili vizuri. Vera aliwakaribia wakabaki wakiwa wamebanana tu pamoja kwenye kochi chumbani kwa Vera. Baada ya dakika kama 3 hivi Malkia Sasha kaingia chumbani humo na kukaa kitandani. Ehe, naomba nielezwe kila kitu nilichokuwa nimekisikia. Mtukufu Malkia, mimi sijui chochote kile. Huyu ndo anayejua huyu. Hujui nini? Kwani sikuambiagi mimi wewe? Walibishana. Kimya. Vera akawakaribia. Wewe niliyekusikia unasimulia mwenzako ndio nataka na mimi unisimulie kinagaubaga sana kusikiliza hapa. Tafadhali mtukufu Malkia, usifanye kitu chochote nitakapokusimulia, na nikikwambia usimwambie mfalme kwa mimi ndo ambaye nimekwambia. Yote tafadhali sana, nitakufa mimi eti. Hakuna atakayejua. Na ndio maana niliwaleta huku chumbani ili tuyajadili sisi tu. Haya, nieleze vizuri hapa. Malkia alimwambia mjakazi huyo rafiki mkubwa wa Lisa ambaye alimgeukia mjakazi mwenzake kwa aibu, kisha akamtazama Malkia huku akichezea vidole vyake. Ni kweli mtukufu Malkia, Lisa anatembea na mtukufu mfalme, ila ni siku moja tu ya jana usiku, na uliyemkuta chumbani wakati ulipokuwa umeingia usiku sio Lisa, ilikuwa ni mimi, na ilikuwa hivi. Mjakazi huyo alianza kufunguka kila kitu tangu mwanzo wa mahusiano hayo na mbinu za Lisa kwa mfalme Loni. Malkia Sasha na msaidizi wake Vera wakabaki wakiwa wametoa tu macho wakisikiliza, na mwishowe alipomaliza kusimulia Malkia Sasha alisha pumzi ndefu kweli kweli iliyochanganyika na hasira pamoja na wivu na wasiwasi. Asante kwa taarifa, mnaweza kwenda tu, ila asijue mtu yoyote yule kama tumeongea mimi na ninyi. Akijua tu mtakuwa mmeshajaribia ninyi wenyewe, sawa? Sawa mtukufu Malkia, asante sana. Wajakazi hao wawili walijibu na kutoka haraka haraka ndani ya chumba hicho wakimwacha Malkia Sasha na Vera wakibaki wakiwa wameshikwa na bumbuazi. Vera alimshuhudia Sasha bosi wake machozi yakimtoka machoni na kumchuluzikia mpaka mashavuni. Akamsogelea karibu pale kitandani akamshika bega akimpiga piga na kumbembeleza. Pole sana mtukufu Malkia. Inauma Vera, inauma. Naelewa mtukufu Malkia. Najua hata mimi naumia ingawa sio kiasi cha unavyoumia wewe. Upande mwingine Mfalme Roni alikuwa mezani akipata chakula akiwa amekaa na mwanamama Zaid na binti Zoya. Asante sana Roni kwa kutupokea ndani ya nyumba yako.
Msijali, ni jambo la kawaida tu, hii sio nyumba yangu. Kumbuka kwamba ilikuwa ni nyumba yenu hii. Ni kweli, lakini kwa sasa hivi wewe ndiye mwenye amri juu ya nyumba hii na nchi hii pia. Ungeweza kutofanya chochote kile, hasa mwanangu Taso. Mama huyo alimwambia Roni huku mwanadada Zoya akiwa yupo kimya tu anamtizama Roni usoni. Zoya, mbona hauli chakula? Kula bwana. Nakula Roni. Zoya alikurupuka kwenye dimbwi zito la mawazo akimtizama Roni na kuwaza mbali sana. Wakati huo alipokuwa akimpenda kijana huyo, na wakati huo huo mwanamama Shaila, mama wa Malkia Sasha, naye alikuwa anakuja mezani, lakini alipokaribia tu akasita kwenda mezani alipomwona mwanamama Zena na bintiye Zoya wapo mezani tena na Roni adui yake mkubwa. Chakula changu niletee chumbani, alimwagiza mjakazi aliyekuwa amefuatana naye, na akageuka kutaka kurudi akikutana uso kwa uso na binti ya Sasha. Kwa nini ukalia chumbani mama? Ni uamuzi tu Sasha. Nani ambaye unamuogopa pale, mamdogo Zena au mkwe wako Roni? Hakuna hata anayemwogopa pale. Vipi, mbona macho yako mekundu, ulikuwa unalia Sasha? Hapana mama, mimi niko sawa tu. Sasha alimjibu mamake huyo huku akiwa anampita kwa sababu hakutaka maswali zaidi. Na mamake huyo alipohisi bintie huyo hayupo sawa akamfuata, wakakaa pamoja kwenye meza ya chakula huku akimtizama. Oh, mke wangu umekuja hatimaye. Roni aliongea akitaka kumpakulia chakula Sasha, lakini mkono wake ulishikwa na kuzuiliwa asifanye kitu kama hicho. Ikabidi mwanamama Shaila aingilie na kumpakulia binti huyo chakula. Mwanamama Zaina akamfinya bintiye Zoya kichini chini kumuonesha ishara ya kuwa kuna timbwili inaendelea kati ya mfalme Roni na mkewe Sasha muda huo. Roni akabaki akichekesha tu mwenyewe kwa mke wake huyo, wakati Sasha akiwa hata hana chembechembe ya tabasamu usoni. Sasha, unaumwa dada? Zoya alimuuliza. Nipo vizuri tu, wala siumwi, ila najisikia tu ovyo ovyo. Pole sana dada. Pole binti yangu, ungekula alafu ukaenda kupumzika, lakini usiache kula sawa eh? Mwanamama Zaina alimwambia. Mimi mama yake nipo hapa, unahangaika kumshauri shauri tuwe kama nani? Mwanamama Shaila aliingilia. Mama, hebu acha, umeshaanza mambo yako mpaka hapa mezani jamani. Sasha alimzuia mamake huyo asizungumze chochote, huku Zoya na mama yake wakiwa wanatazamana. Jamani, mimi niwaache muendelee kupata chakula, mimi nimeshiba, naenda kupunga pepo kidogo. Roni alitabasamu akiinuka kwenye kiti huku akiwa anamwangalia mkewe na mkwewe, wakati huo huo akiwa anatazama huku akiwa amemkazia macho kweli kweli, wala hatabasamu kama alivyokuwa amezoea. Roni akatembea taratibu akapita kwenye korido na kukutana mwanadada Lisa aliyekuwa akija huku huku mezani. Mpenzi wangu Roni. Vipi mke wangu, kwani anajua kuhusu kinachoendelea kati yetu? Roni alimuuliza akiwa ananong'ona. Hapana, kwa nini? Mbona leo amebadilika sana? Ananitazama kwa jicho kali kweli kweli la hasira, hata simuelewi. Labda amemuuza kitu kingine tu, ila sio kwa ajili yangu mimi, na hajui chochote kile yani. Sawa. Roni alishusha pumzi ndefu akapishana tu kana kwamba wazungumzi chochote. Lisa naye akasogea kwenda mpaka kwenye meza kuu, wakati watu wakiendelea kula na kunywa mezani. Alikaa karibu kabisa na Malkia Sasha aliyekuwa anaendelea kula. Jicho la Sasha muda wote lilikuwa kwa mwanadada Lisa, akimtizama kwa hasira kweli kweli, huku kitu kikiwa kama kimemkaba shingoni hivi. Alipokuwa amemkazia macho mwanadada huyo, mlinzi wake mkuu anayemwamini sana na rafiki yake wa muda mrefu, Lisa akaanza kuingiwa na wasiwasi. Mtukufu Malkia, upo sawa? Kula ushibe. Lisa alijizugisha tu akimwambia Sasha na kumchotea chakula akiwa anamuongezea kwenye sahani yake, lakini mkono wake ukazuiwa na Sasha ambaye alimtizama akimkata jicho kweli kweli. Na Sasha hakuishia tu hapo, akasimama mezani hapo na kuacha kula, kainuka na kuondoka, kila mtu akiwa anamshangaa. Sasha, Sasha. Mama yake alimuita akimfuata na kila mtu akimtizama, na Vera naye akainuka mezani akimfuata bosi wake huyo. Lisa naye akainuka akijikomba komba tu kutaka kumfuata Malkia, lakini alizuiwa na mkono mwanadada Vera, mjakazi na msaidizi mkuu wa Malkia Sasha. Unaenda wapi wewe? Mvunja ndoa za watu, rudi ukakae tu tulie ule ufurahi. Vera alimwambia Lisa ambaye alibaki amedua akikosa cha kujibu, na ndipo alipogundua kuwa siri yake na mfalme imeshavuja tayari. Mwanadada Lisa alibaki ametoa macho tu baada ya kutamkiwa maneno hayo na Vera na mjakazi mkuu na msaidizi wa Malkia Sasha. Wakabaki wanatazamana tu kila mmoja, Lisa akiwa amezuia kumfuata Malkia Sasha kama wengine walivyokuwa wakimfuata. Huna hata haya kutembea na mume wa mtu. Vera akamsonya Rich sana kumwacha akiwa amesimama, kisha yeye akaondoka kumfuata Malkia Sasha aliyekuwa anapandisha juu akielekea chumbani kwake yeye pamoja na mama yake Shaira.
Oh, Lisa alishusha pumzi ndefu kweli kweli. Aligeuka kutazama kwenye meza ya chakula. Mwanamume Zena na bintiye Zoya walikuwa wakimtizama tu huku akigunaguna tu na kufinyana tu chini kwa chini pale pale kwenye viti vyao. Lisa akatazama wajakazi waliokuwa wamesimama pembeni, wote walikuwa wameinamisha vichwa vyao kwa aibu. Akaondoka mbio mbio kweli kweli akijifanya kwamba anajifuta machozi machoni, na alipokunja kona tu aligongana na mjakazi yule shoga yake ambaye alikuwa amemtumia kumletea taarifa na aliyewasaidia yeye na Mfalme Roni kutimiza jambo lao usiku wa jana. Lisa, umenisaliti eh? Hapana, ni mjakazi huyo alipatwa na kigugumizi cha ghafla akabaki ametoa macho akimwogopa mwanadada huyo. Ningejua hata nisingekuamini, mjinga mkubwa wewe. Lisa alimsukuma mwanadada huyo kwa aliyekuwa anataka kuanguka chini, akampita na kuendelea na safari yake akielekea chumbani kwake kwa mwendo haraka haraka kweli kweli. Nitaficha wapi sura yangu mimi? Maskini. Bwana huyo alisikika akiwa anatikisa kichwa tu na kushusha pumzi ndefu, kisha naye akaendelea na safari yake. Mwanadada Lisa alichokifanya ni kuingia moja kwa moja chumbani kwake, akabeba tu vitu vyake vya thamani kama mikufu na vitu vingine vidogo vidogo. Mfalme Roni alikuwa anatembea tembea bustanini, akawaza na kuwazua, akaja askari mbio mbio na kijikaratasi mkononi. Mtukufu mfalme, kuna tatizo gani? Ujumbe wako hapa. Kutoka wapi? Hatujui. Tumekuta tu umebandikwa kwenye gari lako la farasi, itakuwa tu ni mke wako Malkia Sasha, labda atakuwa ametaka akusurprise tu akidhani kwamba utapita karibu na gari lako leo usome kwa bahati mbaya. Tukapita sisi tusiohusika ndo tukasoma tu. Samahani mtukufu mfalme. Unaweza kwenda kuendelea kazi zako. Sawa mtukufu mfalme. Askari huyo alijibu na kugeuka akaondoka. Roni alifungua kijikaratasi hicho na kukisoma kikiwa kimeandikwa: nakupenda sana Roni. Wewe ndiye barafu wa moyo wangu. Naamini kwamba unanipenda pia. Nitakumiss. Ujumbe ukaishia hapo. Roni akakunja kunja kijikaratasi hicho na kukitupa chini haraka haraka, akapandisha ngazi kuelekea ndani ya kasri. Akahisi huenda mwanadada huyo amejifanya kitu kibaya, na njiani akakutana na yule mjakazi rafiki wa Lisa. Mtukufu mfalme, Lisa umemwona wapi? Mara ya mwisho nimemwona akipandisha ngazi kuelekea chumbani kwake. Sawa, Roni alijibu akipiga hatua kupandisha ngazi hizo. Mtukufu mfalme, mjakazi huyo alimuita tena Roni, aligeuka na kumtizama. Kuna nini? Samahani, tayari Malkia Sasha ameshajua kila kitu kinachoendelea kati yako na Lisa. Ameshajua kila kitu kivipi? Alinisikia kwa bahati mbaya, akanitisha nikausema ukweli, usiniue mtukufu mfalme. Mjakazi huyo alimpigia magoti akiwa analia. Roni alimtizama tu na kuendelea na safari yake ya kuelekea kwenye vyumba juu ghorofani kilipo chumba cha mwanadada Lisa. Alipofika akafungua mlango wa chumba cha mwanadada huyo, lakini hakumkuta mtu, akakuta tu mezani kwa mwanadada huyo pakiwa pamevurugwa vurugwa tu, kumaanisha kwamba amechukua kila kitu chake na kuondoka zake. Lisa, umeondoka? Roni alijiuliza mwenyewe huku akiwa anajikuna kichwa chake. Ndio, lazima atakuwa ameondoka tu, maana hata kama angeendelea kukaa hapa mimi mwenyewe ningemfukuza tu humu ndani. Ilisikika sauti ya mkewe Sasha nyuma yake. Roni akashtuka na kugeuka. Sasa mke wangu, kumbe upo nyuma yangu. Alishikwa na kigugumizi cha ghafla sana. Nimekuona tangu unaingia humu chumbani, sasa nikaona nikufuate nikuone wewe na huyo mkeo mpya mkiwa mnajadili nini haswa haswa humu ndani. Hapana, sio hivyo. Mke wangu ni mmoja tu, ni wewe tu Sasha. Na uliyelala naye usiku wa jana ni nani? Ilitokea tu kwa bahati mbaya mke wangu, hata sikudhamiria. Na humu upo chumbani kwa nani? Lisa. Umefuata nini humu? Ni kwamba sikia mke wangu, hebu tukae tuyazungumze mimi na wewe. Mbona yanajadilika vizuri tu kabisa haya. Roni alimwambia mkewe huyo akitaka kumshika mkono wake. Niache Roni, usiniguse. Sasha alikuwa mkali kweli kweli akiutupa mkono wa mume huyo. Sasa mke wangu, nisamee tu, tamaa tu na wala sio eti kama nampenda Lisa. Wewe unajua ni jinsi ambavyo nakupenda mke wangu. Na tulipotoka mimi na wewe na yote ambayo tuliyapitia tangu utoto wetu. Sitaki Roni, sitaki, niache. Sasha alianza kulia na Roni akamvuta na kumkumbatia kifuani. Nisamee mke wangu, ni tamaa tu. Umenitenga kwa muda mrefu sana, ukawa unamjali mtoto wetu tu, ukasahau kuhusu uhitaji wangu mimi. Nikajikuta naingia tu kwenye mtego, sijafanya makusudi mke wangu, na wewe unanijua kwa mimi sipo hivyo. Roni aliongea naye akiwa analia na makamasi yakimtoka. Kwa nini umenisaliti mume wangu? Nimeumia sana. Sasha alilia kama mtoto akimpiga piga makonde mazito mgongoni mume wake huyo ambaye alikuwa amemkumbatia. Nipige tu, nipige tu zaidi hapo, nipe adhabu yoyote ile mke wangu.
itakao ufanya moyo wako uweze kutulia. Nipige, nipige mama. Roni alimwambia mkewe huyo. Wawili hao wapendanao wakiwa wote wanalia machozi huku amekumbatiana, na muda huo huo mlango huo ambao ulikuwa haujafungwa ukagongwa. Mfalme Roni akajifuta machozi na makamasi usoni, haraka haraka akatoka na kwenda kutazama kulikoni. Alikutana mwanadada Vera aliyekuwa amefuatana na askari mmoja. Kuna taarifa ambayo mtukufu mfalme, Vera alimwambia Roni akimpisha askari huyo aongee. Mtukufu mfalme, Taso mwana mfalme ameonekana kule porini kwenye korongo refu akitaka kujitupa chini ya jiwe, na amesema kwamba anataka kuambia wewe neno la mwisho kabla hajachukua uamuzi huo wa kujiua. Anataka kujiua? Sasha alishangaa. Hebu twendeni. Roni aliwaambia, wakatoka yeye na mkewe mwendo haraka haraka mpaka chini ya jumba hilo la kifalme. Waliingia kwenye gari lao la farasi yeye na mkewe Sasha wakiambatana na kikosi cha askari wapatao 30 walio juu ya farasi kila mmoja, na wakatoka ndani ya kasri kwa mwendo wa upepo wa kisulisuli. Familia ya Taso, mama yake Zena na dada yake Zoya walikuwa wa kwanza kufika eneo la tukio, wakimtazama Taso ambaye alikuwa amepanda juu kabisa ya korongo kwenye maporomoko ya maji akiwa anataka kujitupa chini kulipokuwa kuna mawe makubwa sana. Usijiue mwanangu, unataka kufanya kwa nini hivyo lakini? Mamake alimpigia kelele kule juu huku akiwa analia. Kaka, usifanye hivyo, tufikirie mimi na mama, utatuacha kwenye hali gani? Tafadhali sana. Shuka huko juu, askari, hebu mfuateni mumshushe, mnashangaa nini hapa? Zoya naye aliangua kilio akiwa amemshika mama yake. Askari wakataka kupanda juu kumfuata Taso juu ya korongo hilo. Asisogee mtu hapa, asisogee mtu karibu, nitajitupa sasa hivi. Taso aliongea akitishia kujiangushia chini. Jamani, msiende, msimkaribie mwanangu, atakufa, msiende. Mama yake aliwapigia kelele askari yao ambao walishindwa kwenda, na wakati huo msafara wa Mfalme Roni na mkewe Sasha uliwasili eneo hilo. Akashuka kwenye gari lake la farasi na mkewe na kusogea eneo la tukio. Kuna tatizo gani? Alimuuliza Zoya. Kaka anataka kujiua, Zoya alimjibu kijana huyo ambaye alitupa macho kumwona Taso akiwa yupo juu kule ya korongo. Taso, hebu shuka kwenye hatari. Roni alimpigia kelele kijana huyo shemeji yake kwa mkewe. Nitashuka iwapo utanifuata. Taso alijibu akionyesha kama amechanganyikiwa hivi. Roni akapiga hatua kutaka kwenda juu ya korongo kumfuata mkewe Sasha. Alimshika mkono kumzuia. Mume wangu, niache Sasha mke wangu. Wala tosijali, nitakuwa salama tu. Roni alimjibu mkewe huyo, alimtoa mkono na kuanza kupandisha juu ya korongo kumfuata Taso. Kila mtu pale chini alibaki ametoa macho kutokana na kitendo cha mwana mfalme Taso kutaka kujitupa chini kutoka korongoni, na mfalme Roni mwenyewe akitaka kupanda kwenda kumfuata. Mfalme aliachia mkono wa mkewe Sasha na kuanza kupanda kuelekea juu korongoni. Mume wangu, mkewe alimuita alipopiga tu hatua kadhaa mbele kabla hajaanza hata kupanda kwenda juu. Malkia Sasha akiwa amejawa na wasiwasi mwingi kutokana na korongo lenyewe lilivyokuwa limekaa ovyo ovyo na ni refu kweli kweli kwenda chini. Naam mke wangu. Kuwa makini mume wangu Usijali mke wangu, nipo makini. Ondoa wasiwasi kabisa. Mumewe alimjibu na kuanza kupanda kwenye korongo taratibu. Mtukufu mfalme, usihangaike kuja huku, mimi najitupa sasa hivi, wala hata maisha yangu hayana thamani kabisa tena katika dunia hii. Nilizaliwa mwana mfalme, lakini sasa hivi sio mfalme tena. Kaka yangu mwenyewe akanitimua kwa sababu tu ya ufalme na akafa, na hatimaye ukachukua urithi wangu wewe hapo na mkeo. Sasa unategemea mimi nibaki duniani na kufanya nini? Taso aliongea kwa sauti kali kweli kweli akichekacheka tu na kutaka kujitupa kwenye korongo hilo lenye maporomoko ya maji ambayo yanakatiza kwenye mawe makubwa kweli kweli na magumu chini yaliyokuwa yamepangana, ambayo mtu akianguka kutoka juu mpaka chini basi ni wakupasuka tu vipande vipande. Usijitupe Taso, nisubiri kwanza na kuja tuongee. Roni alimjibu akiendelea kupanda kuelekea juu. Taso mwanangu, hapana, usifanye hivyo, utaniacha mimi mamako. Mwana Zaina alilia machozi akiwa na yamechanganyika na makamasi. Usifanye hivyo kakaangu, usifanye hivyo, nifikirie mimi mdogo wako na mama tunakuhitaji sana. Zoya naye alikuwa anampigia makelele kaka yake. Roni kwa tabu sana alipanda mpaka juu ya korongo hilo refu akitaka kumfikia Taso ambaye alipomwona Roni akiwa amemkaribia aliinama akitisha kujitupa. Usisoge karibu, najitupa hapa. Tafadhali Taso, kama hutaki kunisikiliza mimi, basi msikilize angalau mamako na mdogo wako Zoya. Wanakuhitaji, hebu njoo chini, mambo yote yatakuwa sawa tu. Hakika niamini tu mimi. Roni alimnyoshia mkono kijana huyo, huku chini kila mtu akiwa amejawa na wasiwasi. Kweli Roni, kila kitu kitakuwa sawa kweli?
Aliuliza jamaa huyo huku akiwa anaangua kicheko kikali kama mwenda wazimu na kujipiga piga kifua. Kweli, kwa nini kudanganya Taso? Niamini, nipe mkono wako tu tushuke chini twende turudi nyumbani. Roni alimwambia Taso ambaye alianza kuangua kilio kisha akatikisa kichwa kukubaliana na wazo la Roni. Akamshika jamaa huyo mkono na kila mtu huko chini wakiwemo askari walishusha pumzi ndefu baada ya kushuhudia Taso akikubali ombi la Roni na kunyosha mkono wake kumpa. La haula! Cha ajabu kilitokea mkono wa Taso uliposhika mkono wa Roni. Kijana huyo alimvuta Roni kwa nguvu na kwa bahati mbaya Roni akakosa pa kujishikilia na kujikuta akielekea chini kolongoni, lakini akabaki amejishikilia kwenye mkono wa Taso akiwa ananing'inia huku akitazama chini kukiwa ni mbali kweli kweli. Ukianguka basi ni kupasuka pasuka tu na kifo, kwa sababu mawe yale makubwa na magumu ya miamba yaliyokuwa yamejaa. Mume wangu! Sasha alishtuka kweli kweli. Roni! Zoya naye alishtuka na kila mtu aliyekuwa chini alitazama. Alishtuka sana, lakini mwanamama Zeina alitabasamu tu. Taso, Roni alimuita akijaribu kujivuta upande wa juu, lakini jamaa huyo alimzuia akiwa amejishikilia mkono wake na akimwachia tu basi huo ndo utakuwa mwisho wa maisha ya Roni. Ulizani mimi ni mwendawazimu kweli? Huruma zako zimekuponza sana Roni. Unakwenda kufa kifo kibaya na ufalme unakuwa wangu. Nchi yote inakuwa iko chini yangu, maana mimi ndiye mtoto halali wa aliyekuwa mfalme wa nchi ambaye nilipaswa kurithi utawala huu na sio wewe ambaye huna hata chembe ya damu ya kifalme. Kama shida yako ni ufalme tu, basi chukua, ila ache maisha yangu na mtoto ambaye ananitegemea na mke pia. Tafadhali Roni, usiniache nikafa hapa. Embu chukua unachokitaka. Chukua unachokitaka tu. Ulidhani kwamba nimesahau muda wote kwamba nilikuwa nikikufikiria tu wewe na sio wewe tu? Eh? Kwanza kabisa ni Josu ambaye nilikuwa nimemlenga, nitakaporudi nimtendee hiki ambacho nilichokutendea wewe leo. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri sijamkuta. Nimekukuta wewe ndo ambaye umeshikilia kiti na Josu umeshamuua. Sijui hata aliuawa na nani, hiyo mimi sio kazi yangu. Kwa hiyo hapa namalizana na wewe tu na kuachia tu mkono wako, maisha yako ndio ambayo yanayotokomea hapo hapo, na ndicho nitakachokifanya ndani ya muda mfupi ujao. Taso, usifanye hivyo. Mbona sina ubaya wote na wewe? Eh? Na nilikukaribisha kwa mikono miwili kabisa na kukupa heshima zote nikitambua nafasi yako na cheo cha uwaziri mkuu nilikuwa nataka nimtoe aliyepo nikupe wewe. Unanilipaje ubaya kwa wema wangu mimi? Mimi ni waziri mkuu wako? Roni, unatania sana. Taso aliongea akitaka kumwachia Roni mkono wake aanguke, lakini Roni alimng'ang'ania mkono wake ipasavyo akijizuia kwamba asiachiwe akaanguka chini na kupasuka pasuka. Mama, wewe ndiye ambaye umepanga yote, si ndio? Zoya alimuuliza mama yake baada ya kumuona akitabasamu. Ndio, sasa unadhani kwamba ningefanyaje? Au ulifikiri kwamba mimi ni mjinga? Nimsahau mwanangu, lazima nihakikishe kwamba anarudi kwenye kiti chake na yeyote yule aliye kikwazo kwake anaangamizwa. Mwanamama huyo alimjibu bintiye. Kwa hili sikubaliani na wewe mama. Sikubaliani na wewe hata kidogo. Wakamateni wote pamoja na huyu Sasha. Mwanamama Zeina aliamrisha askari ambao kumbe alishakula nao dili kabisa, wakawa tayari kuungana naye kumgeuka mfalme Roni na Malkia Sasha. Walimkamata Vera na watu wachache waliongozana na Malkia Sasha pamoja na mfalme Roni, lakini kabla hawajawakamata Malkia Sasha, mwanadada huyo akamrukia mwanamama Zeina na kumkaba shingoni, kisha akachomoa pini ndefu ambayo ilikuwa imekaa kwenye nywele zake na kumwekea mwanamama huyo shingoni. Yeyote atakayejaribu kunisogelea basi nitamtoboa toboa huyu mama shingo yake. Aliwatisha askari hao ambao walisimama na kushindwa kumfuata. Unaniumiza Sasha, niachie, usiniue, uwe nakosa pumzi eti. Mwanamama Zeina alifurukuta akiwa amepigwa roba ya shingo kisawasawa yani. Sasha, taratibu kabisa, unanulia mama yangu eti. Zoya aliongea akitaka kusogea, Sasha akamtingisha mama yake huyo huku pini hiyo ndefu ikiwa iko shingoni mwake. Ui, usinitoboe Sasha, mimi ni mamako, sirudi tena. Basi mwambie mtoto wako amwache mume wangu kule. Sasa hivi yani. Taso, na wawa huku, mwachie huyo Roni. Mamako nitakufa, ui. Alimpigia kelele kijana wake huyo ambaye aligeuka na kutazama akamkuta mamake chini akiwa amewekwa chini ya ulinzi. Mama! Taso aliita. Usipomvuta mume wangu na mtoboa toboa mamako shingo hapa. Sasha alimwambia, na Roni naye akageuka akimtizama mkewe jinsi alivyokuwa amemkaba mamake na Taso kule chini akiwa amemwekea pini shingoni. Sipendi mamako apotee na sipendi wewe upotee. Nipandishe juu, hakuna haja ya kumwaga damu ya mtu yote yule. Bila sababu yote ile ya maana. Sikuamini, nikuachia utani wako kulipiza kisasi.
Siwezi kufanya hivyo Taso. Ningefanya siku ya kwanza tu ambayo nilikuwa nimewakaribisha, ningeukia sumu kwenye chakula au vinywaji na kuyapoteza kabisa maisha yenu. Siwezi kabisa kumtendea hayati baba yako unyama kama huo mimi, wa kuweza kuua mtoto wake mwenyewe wakati mimi mwenyewe alinilea kama mmoja wa watoto wake. Roni alimjibu Taso ambaye alimtizama kwa sekunde kadhaa bila kuzungumza chochote kile, kisha aligeuka na kumtizama mamake kule chini. Taso akamvuta Roni juu mkono kwa nguvu kwelikweli na kumtupia pembeni. Roni akajigonga kwenye jiwe moja na kuchanika kidogo kwenye paji la uso. Damu zikamtoka kidogo, na kule chini Sasha akamwachia mwanamama Zaina ambaye alikuwa kihema huku akiwa amejishika shingo yake. Alipoachiwa, askari wale wakamkamata na kumwomba radhi Malkia Sasha kwa kitendo cha usaliti alichokuwa anataka kukifanya. Nitunzie mamangu na mdogo wangu. Taso alimwambia kwa kirudi kinyume nyume kwenye korongo. Hapana Taso, usifanye hivyo. Wewe unaenda wapi? Roni alimuuliza, na watu wote chini wakitazama tukio hilo. Naenda mbali kabisa na uso wa dunia hii, Taso alijibu kwa kitabasamu na kujitupa korongoni. Taso! Zoya na mama yake na Roya mwenyewe walipiga mayowe kweli kweli kumwita kijana Taso. Lakini kijana Taso alianguka kinyume nyume kwenye korongo akajitupa kwa makusudi, kila mmoja akatoa macho, na mamake na mdogo wake Zoya walipiga makelele akiwemo Roni mwenyewe ambaye kwa bahati nzuri akamuwahi kijana huyo na kumshika mkono asiende chini. Taso akabaka na ninginia mkononi mwa Roni akiwa ameshikwa tu pale. Unafanya ujinga gani Taso? Bado kuna watu wanakuhitaji wewe. Unachokifanya sio kitendo chema kabisa hata kidogo. Hebu mkumbuke mama yako na dadako Zoya kule, basi fanya jambo jema kwa ajili yao hata mara moja tu. Na jambo lenyewe ni hili hapa. Roni alimwambia Taso akiwa amemshikilia mkono akijitahidi kumvuta kwa juu. Jamani mwanangu. Mwanamama Zaina aliingiwa na wasiwasi akitaka kuchomoka mikononi mwa askari amfuate mtoto wake kule juu ya korongo, lakini askari hawakumruhusu, walimshika ipasavyo asifurukute. Nimekwambia watunze mamangu na mdogo wangu Zoya, Roni. Halafu ujue kwamba Zoya bado anakupenda wewe, na hata tulipokuwa tuko mbali kila mara alikuwa anakutajataja tu. Muoe mdogo wangu, sipendi apate shida kwa mwanaume mwingine. Japokuwa ninajua kwamba una mke tayari, lakini mbona hata hayati baba yetu alikuwa na wake wawili? Kuna ubaya? Ukiniuliza ni jambo gani ambalo ninalotaka kutoka kwako Roni, ni hilo tu, muoe Zoya mdogo wangu. Nitakuwa na amani, nitakuwa na amani huko naendako. Wewe ni mtu mwema sana. Haya, niachie mkono wangu. Sikuachi Taso. Roni alimjibu akijaribu kumvuta kwa juu, lakini Taso alimng'ata mkono Roni. Alimng'ata mkono wake bila kupenda, akajikuta akimwachia mkono, akiachia mkono wa kijana huyo ambaye alidondoka akienda chini mpaka kwenye majabali makubwa, akapasuka pasuka na kuchukuliwa na maji ya mto. Roni akabaki amenyoosha mkono wake uliokuwa umeshika hewa tu sasa, na sio mkono wa Taso. Taso! Zoya alipiga makelele akilia na kupiga magoti chini. Mwanangu. Mwanamama Zaina naye alibaki amejishika kichwa tu akishindwa kuamini alichokuwa anakiona. Maisha ya kijana wake Taso yakatika tu akiwa bado ni kijana mdogo mwenye nguvu zake. Sasha akamsogelea Zoya kumbembeleza. Wakati huo Roni akawa anashuka kutoka juu korongoni akiwa amenyong'onyea kweli kweli, uso wake ameinamisha chini. Alipofika chini kwa mkewe Sasha akamfuata na kumkumbatia. Mume wangu. Naam mke wangu. Nashukuru sana umeshuka ukiwa salama. Asante kwa kufanya maamuzi magumu kwa ajili yangu Sasha. Nakupenda sana. Nakupenda pia Roni. Sasha alimjibu, na wawili hao wanaondoka wakibusiana midomoni na kukumbatiana zaidi. Askari walipiga magoti mbele ya Mfalme Roni kuomba msamaha kwa kitendo alichotaka kukifanya cha kumgeuka na kuwa upande wa mama Zena mtoto wake Taso. Roni akawasamehe na akaingia kwenye gari lake yeye na mkewe, na msafara ukaondoka taratibu kurejea ndani ya kasri. Ni siku mpya sasa, takriban wiki 7, yani mwezi na siku kadhaa hivi tangu matukio yote yale yatokee. Alikarejea kuwa shwari kabisa ndani ya nchi ya Bondo na ndani ya kasri la Mfalme Roni. Zoya yupo kwenye chumba chake akiwa anapambwa pambwa tu na wapambaji mahili kabisa, tayari kwa ajili ya sherehe ya harusi ambayo inafanyika siku hiyo. Zoya mara anaitwa, alipotazama pembeni akamwona Sasha akiwa mlangoni amesimama, amevaa gauni lake zuri sana akitabasamu. Wow, umependeza sana. Kama ni vile ndo naenda kuolewa leo. Ushaanza wivu wewe. Unadhani kwamba nitakubebea mumeo ama? Wivu lazima. Bwana harusi yupo tayari ameshafika. Anakusubiria wewe tu hapa. Oh, sawa. Namalizia tu hapa nakuja sasa hivi. Haya, ukichelewa utamkuta mume ameshaibiwa.
Na wajanja wewe zubazuba tu hapo. Oho. Sasha alimwambia na kuondoka kiachwa pambaji yao mashuhuri wakiwa wanahangaika kumpamba na kumremba mwanadada huyo. Wageni walikuwa wanaingia ndani ya kasri wakiwa wamependeza kweli kweli. Mawaziri na watoto wa mawaziri, wafanyabiashara wakubwa na watoto wao, na wana wa mfalme na mabinti wa mfalme wachache kutoka mataifa jirani yaliyokuwa yanazunguka nchi ya Bondo kwa ajili ya sherehe hiyo ya harusi. Mfalme Roni alikuwa amesimama na mavazi yake maalumu ya sherehe akimsubiri bibi harusi ampokee, na ndipo mwanadada mrembo Zoya alipotokea kishuka kwenye ngazi kutokea chumbani kwake juu ghorofani alipokuwa akipambwa na Mfalme Roni akampokea na kumshika mkono. Umependeza sana leo malkia wangu, alimsifia. Asante sana mtukufu mfalme, Zoya aliitikia akishikwa mkono na Roni, wakaanza kuteremka wote kwenda chini. Wageni wote waalikwa walisimama kwenye viti vyao na kuanza kuwapigia makofi. Amependeza sana binti yako, Mwanamama Sheila alimwambia mwenzake Zaina wakiwa wamesimama pamoja karibu karibu. Sana, natamani mwanangu Tasa angelikuwepo, angefurahia sana siku ya leo, Mwanamama Zaina aliongea, mwenzake Sheila akampiga piga mgongoni kumbembeleza bembeleza. Roni akiwa amemshika mkono Zoya akampeleka moja kwa moja mpaka kwa bwana harusi wake na kumkabidhi mkono huo wa mwanadada huyo kwa bwana harusi huyo aliyekuwa amefunikwa uso kama zilivyo desturi na mila za nchi ya Bondo wakati wa kuoa. Kisha akageuka na kuacha wawili hao wakiwa wamekaa pamoja kwenye kiti chao maalum kabisa cha dhahabu kilichokuwa kimepambwa. Zoya alibaki anatabasamu huku akiwa anatazama chini kwa aibu. Wakati huo bwana harusi aligeuka akiwa amefunikwa uso kwa shela akimtizama Zoya. Hatimaye hatua yangu ya kwanza kabisa kuivuruga nchi ya Bondo imefanikiwa, bwana harusi huyo aliongea kimoyomoyo huku akiweka vizuri vifungo vya vazi lake la harusi. Mfalme Roni alipandisha kwenda juu kwenye ngazi akatazama kama mtoto wake Atlas ameandaliwa, maana hakumuona tangu amke asubuhi kutokana na pilikapilika za maandalizi ya harusi. Na ndipo mwanadada mmoja aliyejifunika uso wake kwa mtandio akaanza kumfuata Mfalme Roni nyuma nyuma, na askari akamwona na kuanza kumfuata mwanadada huyo akiwa ameshapandisha ngazi tayari, akamkamata mkono wa kulia na kushoto. Wakati huo Malkia Sasha aliona tukio hilo akainuka na kwenda kumfuata mumewe ili kujua kulikoni. Niacheni, nataka kuongea, mwanadada huyo aliwaambia askari kwa sauti mpaka Mfalme Roni akageuka nyuma akiwa hajui kama alikuwa anafuatiliwa nyuma nyuma. Ni nani wewe? Hebu mwacheni, aliwaambia askari. Wakamwachia mwanamke huyo, lakini wakamzingira asije akamsogelea mfalme, maana walikuwa hawana uhakika naye. Ni mimi hapa mtukufu mfalme, mwanamke huyo alijibu akiwa anatoa mtandio wake taratibu kabisa na kujionyesha. Lisa, umefuata nini tena humu? Nimekuja tu kupa taarifa kuwa nina mimba yako mtukufu mfalme, Lisa aliongea kwa kinajishika tumbo lake. Mimba yangu? Mfalme Roni akashtuka kweli kweli. Mimba ya nani mume wangu? Muda huo huo swali liliulizwa kutokea nyuma. Roni na mwanadada Lisa walipogeuka walikutana na Malkia Sasha akiwa amejishika kiuno. Aise, cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba naona eti mwandishi kaandika eti ndo mwisho. Hivi mnakubali kweli? Alafu anasema eti hadithi yangu nyingine mpya itakapokuwa tayari nitawatangazia. Hivi kweli ni mwisho kweli hapa? Mbona ni kama bwana harusi anayemuoa Zoya alikuwa na mambo yake ambayo anataka kuyafanya ndani ya nchi ya Bondo. Na mbona hatujui Malkia Sasha baada ya kujua kwamba huyu bibi ana mimba ya mume wake atachukua maamuzi gani? Du. Lakini mimi sina la ziada, mimi sio mtunzi bwana. Mimi ni msimuliaji tu, nawaambia kile ambacho nakuwa nakiona. Nimeambiwa kwamba ndo mwisho wa simulizi ya Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Japo naona kabisa kwamba dhoruba halijaisha. Ngoja tamtafuta huyu jamaa tuambie nini kilikuwa kimeendelea. Pengine tukaja na msimu wa tatu hapa. Maana mambo naona bado ni mengi alafu muda umekuwa mchache. Mpaka hapo sina la ziada, ni kushukuru wewe mpenzi msikilizaji ambaye ulikuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza kabisa msimu wa kwanza na msimu wa pili mpaka sehemu ya mwisho. Asante ambaye umesubscribe, asante ambaye umelipia ndani ya SMX hapo kusikiliza simulizi hii. Asante ambaye umelipia kupitia WhatsApp na ukapata simulizi mpaka mwisho kabisa. Asante mmoja kwa mwingine ambaye mnaendelea kushow love kwa comment, kulike na kushare ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Wewe ambaye umesha subscribe YouTube channel yetu mpya itwayo Simulizi Fupi, asante sana kwa sababu uko unaendelea kuleta vigongo vikali kweli kweli mwanzo mwisho inaga kusubiri hiyo. Basi mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Tukutane katika simulizi mpya inayoitwa King Haule, yani Mfalme Haule. Tunaendelea na simulizi za kifalme mwanzo mwisho. Mimi ni DDON Director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, mtunzi akiwa ni Elia Ngwaeje. Tukutane katika simulizi ijayo.